Nasikia injili yako nzuri imenigusagusa, lakini inaniumiza. Tulipoomba hapa, alikuwa ameletewa ng'ombe ya maziwa. Sasa hiyo ng'ombe ukikata nyasi, akatolewa katika network ya maombi ya saa 11. Ewe ndago kumeka umbo wa nyasi wasikiza ng'ombe ya madui ng'o ng'o ng'o. Kwa hiyo tunasha Yesu niki. Hai. Anakata nyasi mpaka saa 5. Sasa gunia haichai. Haya, kuna mwingine naye alikuwa hapa, walikuwa wawili. Mwingine mlima beba nyasi, ng'ombe imenona haizai miaka 5. Na chanzo kwa sababu ameokoka na amekuja kwa hii kanisa, sasa afungwe asikuje kwa maombi. Niliomba hapa tu, hata sikuomba sana. Ambia mimi najua mko katika vifungo. Bwana amesema kwamba kuna ng'ombe zinalia kwenu, na hizi ng'ombe zimewafunga kufanya kazi ya Mungu. Na si kwamba ati hizi ng'ombe mlibarikiwa ati mbarikiwe. Kama ilikuwa imebarikiwa, kwa nini haizai? Unaiona iko na mimba, siku ya kuzaa mimba inapotea, na unasikia kwake ng'ombe imezaa, kwa sababu ana kidala cha kwa lala kabisa. Hai, ni mwana neke ni kwema mimi hata siku nilale kabisa. Yule ya chaji kuchaji chuo na hii ya mago pia. Ile saa atakuja kushikwa na usingizi kidogo. Wasikira ng'ombe bwana. Kwa nini unalala sana eh? Hai ni kila mwana wabu kwa mkoshi. Hai. Hivyo hiyo imeenda. Hiyo imeenda. Bwana sasa. Najua mimi nataka niwafundishe mambo hayo muelewe. Mtu anakuja anakusalimia mbele ya nguo. Bwana ukaso. Hai, Bwana ukaso angu. Hai. Na bwana veke mwaba kwa videkia mapema. Hii na videkia limsekela maana hakumjua vizuri. Hii. Une chimke kuku mfu waenda huko. Ataka sumeweka unga hapo, maana tulikuwa tunapikia nje. Sumeweka unga namna hii. Na moto kwa vya kazi. Mzee anakaa tu kidogo mama. Kama anasinzia, kama ameleta ile network kidogo. Angu. Nakunda dungumi. Nakunda dungumi. Hata mwana kama achi gane woru lakini na ubisira muujiza. Ubona basi hukumani. Hivyo unga imeenda mama nani. Na akuseko kula karibu tu ameenda. Sasa hapa imechemka, pale ataenda kuongeza maji ili akule jioni na asubuhi na saa 7. Sasa eko dada, manake hatuko na wadogo wadogo watoto nakoroga, tunaweka unga kilo 1 imeisha, kilo 1.5 daima na mzera hai dada, wacha hivyo ibaki kuja kinini kesho ile kadinyo uburu wala lata. Na unajua ni vikombe mbili tu, kuna wadogo kina nani hao kina jema kwa wadogo. Uwe msara wa hiyo imeenda. Siku moja nikakaa nikajikurisha ngolo. Mama yao akaniambia unajua wewe unakuwa rafu rafu kusekenda kama mgoswa bana mzee. Sintampiga. Sita mwana kirilo wacha niende. Busaka asubuhi.
Linda ya nini? Ya sima. Wamekula jana usiku na asubuhi wanaikata hivi tena, wakule ya asubuhi na tena saa 7 wale wakishakula saa 7 ndio tena jioni akuje tena, manake simeleta tena pakiti nyingine aje kutusalimia. Sema mama, kama utatafuta Yesu, maana ukisikia nawafundisha mambo ya hawa watu, ni mimi nimekaa na wao. Unaweza kukaa na wao pengine kwa maana kuna watu wale hawawekagi sukari huko ndani, wanaiweka hapa juu kwa juu. Leo ndio ifungwa ububi yani keki sukari miomana nchuri ndisingi kwa dada kibobo chose chikona kilo zinanusu. Yakabwa password kwa mwana mgoseji wa asinzia kidogo. Na yani sisikono agora nusu kilo yende wende ikuwe mbili. Hivyo ni basi. Sema mama Mwangi, acha tumepitia bwana. Unasema nini bwana? Tunaweka unga nani maji kidogo lakini haishiki. Mpaka nikamfuata, nikamwambia mama nikamwambia mfunao huko msara nao huko wana huru waindikwa. Sasa nikang'ang'ana na kukata nini? Kukata ile anga. Mpaka kikuja tatumia hakuna kitu. Kwa jua imeshadu. Tunanielewa? Sasa hawa watu lazima wewe mwenyewe ung'ang'ane. Hapa Mungu anasema nilikutia mafuta. Lakini kwa nini ulirudi nyuma? Na sasa kama ulirudi nyuma, unajua yale mafuta haitaweza kukusaidia. Ingawa kwa gorako kirilo. Lakini kama ng'ombe bado zinalia na makondoo bado inalia ya waganga, bado uko katika problem.